Wote, hakuna dereva yoyote ambaye amepata athari yoyote ambaye amedhurika kutokana na changamoto hiyo, isipokuwa jana kuna madereva ambao nimewazungumzia mwanzo walikuwa wametoka kule Goma na walikuwa wawili wa kampuni moja inaitwa Tristar, walikuwa wanarudi upande wa Rwanda, wakawa wamezuiwa na hao hao waasi, wakawasachi wakawanyang'anya baadhi ya vitu, lakini hawakuwadhuru. Na wale madereva niliongea nao na wako upande wa Rwanda wakiwa salama, japokuwa wamepata athari ya kuweza kuporwa au kuibiwa mali zao.
Watanzania takribani madereva 43 ambao wamenasa katika eneo la Goma kwenye parking ya Jambo Safari eneo la airport. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tuwazungumza nao ni kwamba hali zao sio nzuri, wengine wanaumwa, lakini tunaendelea kuwasihi madereva wetu waendelee kuwa wavumilivu wakati wa serikali inaendelea kufanya jitihada za kwenda kuwapelekea msaada mbalimbali.
Ubalozi wetu walikuwa na communicate na askari wa UN wa Tanzania kuwaelekeza mahali Watanzania wenzao walipo, wafanye kile inawezekana waweze kuwavusha. Kwa hiyo umetuambia tuwe na subira na tuwe na imani kwamba ili zoezi.